Mtazamaji, tukisalia na taarifa nyingine kuhusu elimu ni kwamba huku mitihani ya kitaifa ya shule za msingi ikitarajiwa kung'oa nanga juma lijalo, wasimamizi wa shule za msingi za kibinafsi katika kaunti ya Busia wameitaka serikali kuruhusu shule hizo kuendesha masomo ya sekondari. Robert Malala anatuarifu zaidi.
Msimamizi wa shule ya kibinafsi ya Busia Hills Academy, Daniel Ouma, amesema kwa licha watahiniwa mitihani ya mwaka huu wa shule za kibinafsi kaunti ya Busia kujiandaa vya kutosha kufanya mitihani hiyo, ni vyema kwa serikali kuruhusu shule za kibinafsi kuendesha masomo ya sekondari. Ouma amesema kwa idadi ya wanafunzi ambao watajiunga na shule za upili mwaka ujao ni nyingi mno, ambayo huenda ikazidi uwezo wa shule za umma, huku akiitaka serikali kushirikisha shule za kibinafsi katika mpango wa kuongeza madarasa ya sekondari.
Katika maandalizi yetu ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na gredi ya 6, kwa hakika tumejiandaa na tumewafunza watoto, tunausubiri mtihani huo kwa hamu na gamu. Watoto wamejiandaa, wana bashasha, wana morali. Naamini kwamba ifikapo siku ya Jumatatu watang'ang'ana na karatasi hiyo na wataibuka na alama zilizo za juu sana. Pili, pia tunasubiria uamuzi wa jopo lililoandaliwa na rais, ili jopo hilo likiwasilisha ujumbe wake, sisi kama wasimamizi wa shule za kibinafsi tunaona kwamba waweze kuangazia pia, iwapo watasisitiza kwamba wanafunzi hawa wasalie ama wawe domicile kwa shule za msingi, nasi pia kama shule za kibinafsi watupe nafasi ya kuwakidhi watoto hao, maana naamini kwamba shule za serikali ni chache mno.
Aidha, Ouma amesifia mtaala wa CBC kwa kile amekitaja kama kuwezesha wanafunzi kubobea katika masuala yanayoambatana na vipaji vyao badala ya kuwalazimisha kupita mitihani ili kupata ajira.
Mfumo huu wa umilisi wa CBC ni bora iwapo utaendelezwa, kwa sababu unampa mwanafunzi uwezo wa kuendeleza kipawa chake. Haujakita mizizi katika kuhakikisha kwamba mwanafunzi anajikaza tu na masomo, na vile vile pia unapunguza ile kasi ya kupigana na minisco. Walimu wengi kwa hivi sasa, ukitizama kwa umbali, ukipita katika pita pita zenyu za hapa na pale, utaona kwamba shule nyingi saizi wanafunzi wanapelekwa mbio sana kwa ajili walimu wanatafuta minisco. Lakini mfumo huu unajaribu kutupilia mbali hiyo dhana kwamba nisipokuwa na minisco ya 400 ama 380 mimi sio bora. Kwa maana kila mwanafunzi sio wote wako sawa. Kuna yule ambaye ana kipawa cha wimbo, kuna yule anaweza sakata kabumbu. Kwa mfano ndugu yetu Wanyama angekuwa tu ameng'ang'ana na masomo, bila shaka angekuwa mahali alipo siku ya leo.
Baadhi ya watahiniwa mitihani ya mwaka huu wameelezea kuwa tayari kuukalia mtihani huo.
Tumejiandaa vyema kwa mtihani tu. Walimu wametufunza vizuri na wamemaliza kazi yao. Mimi napanga kujiunga na Kapsabet Boys na nalenga max 400 na kuendelea.
Wakati huo huo, kaimu kamishna kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amesema kuwa idara ya usalama imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kuwa mitihani hiyo inafanyika kwa njia ya utulivu bila visa vyovyote vya udanganyifu.
On top of things, we have alerted all the security committees to be on top of things. The DCCs are down there, the education officials, the SECs, and we are going to strictly follow the education manual on matters examinations. The other examinations, we are going to strictly enforce the same to make sure our examination is devoid of any malpractice, irregularity, and other vices.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tuki